Their struggle reached a momentum when they started their sit-in in front of the army's headquarters in Khartoum, as well as other states. To reach that, there were great sacrifices, and they had to endure grave human rights violations and state oppression. But my people are strong and resilient. With that being said, it feels indeed sad that me, a woman from the diaspora, to have to receive this award on behalf of those in country. But as you are all aware, the dreams of free, peaceful, and just Sudan was betrayed with a stab in the back by the Transitional Military Council and its paramilitia, the Rapid Support Forces, aka the Janjaweed, backed by the regional alliance of Egypt, Saudi Arabia, and UAE. On the 3rd of June, I woke up by a phone call from my mother in Khartoum, crying and screaming, "They're killing them, they betrayed us, they're burning the tents." That was the day before Eid. The protesters had just had their last sahur and already prepared their Eid cookies. For the next days, we, the diaspora, have been trying to collect information on the exact scale.
As Stella have mentioned, have played a key role in Sudan in claiming space for democracy and human rights. Mothers, at the same time doctors, engineers, pilots, nursery school teachers, university teachers, they all came together and set up a camp, helping men, children, and other women, democracy activists, to sustain their life, to cook for them in the sit-in, to give charities, to raise funds, and to make the protest sustainable. They were leaders. They stood up on top of people and cars and made a daring speech to inspire all Sudanese to come together and make democracy reclamation reality in their country. They died for that. They have been fired, they have been killed, they have been thrown to the river, but still they are not letting it up. On behalf of people who are in the trenches still, who may not travel this side, we want to honor them, award them, and call Walaa, who herself is a human rights defender. All her families are part of the protest, including her siblings and relatives, who herself is an Amnesty International campaigner for Sudan and South Sudan, and is still focusing 24 hours on what's happening in that country, to receive on their behalf the award of North African Network for Human Rights Defenders, honoring the Sudanese women protest. Walaa, please welcome.
In order to deliver this message that Mr. Arnold wants the coalition to deliver to our authorities, let me go straight to in Swahili. Kwanza kabisa naomba niwashukuru wote watetezi wa haki za binadamu ambao wametoka zaidi ya nchi 40 katika bara letu la Afrika. Napenda pia niwashukuru wale wote na kuwapongeza watetezi wa haki za binadamu kutoka katika maeneo yote ya Afrika waliopata tuzo, wakiongozwa na dada yetu kutoka Sudan ya Kusini ambao ndio wameongoza kuwa ni mshindi wa jumla wa tuzo zilizotolewa siku ya leo. Lakini kikubwa zaidi napenda nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa upande huu wa Jamhuri hii ya Tanzania, upande wa Zanzibar, kwa kutuhakikishia usalama wetu, uwepo wetu toka siku ya kwanza. Wageni wetu wamefika hapa, wageni wetu wote wamefurahi, wamekaa kwa amani.
Na wameweza kufurahi na kujua kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo wanaweza wakarudi tena hata katika mambo mengine tu ya kibinafsi. Kwa hiyo naomba kwa ujumla salamu ziwafikie viongozi wetu wa hapa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwa ukarimu ambao wameweza kuona. Lakini pia hoteli yetu hii ya Madina, tuwashukuru pia wenyewe kwa sababu wageni wetu wamefurahi, wamekaa katika hoteli hii, hawakupata tatizo lolote, na mpaka siku ya mwisho wanakaribia kuondoka hakukuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kwa ujumla, asanteni sana na karibuni tena Tanzania.
Asante.
Asante.